Tukielekea katika kaunti nyingine ni kwamba waziri wa utumishi wa umma katika kaunti ya Kajiado Alias Kisota amepata afueni baada ya kamati maalum iliyoteuliwa ili kumchunguza na kumbandua ofisini kukosa kukubaliana na hoja ya kubanduliwa kwake ofisini.
Na mwenyekiti wa kamati hiyo Daniel Kukana amesema ushahidi uliowasilishwa haukuwa wa kutosha kumwondoa ofisini.
Hata hivyo, kamati nyingine iliyokuwa ikichunguza hoja ya kumbandua waziri wa elimu Jeremiah Ole Ncharo imependekeza aondolewe ofisini.
Na hoja ya kumng'atua itajadiliwa Jumanne wiki ijayo kabla ya wawakilishi wadi kupiga kura.
Upon investigating the allegation leveled against the CCM, the committee by majority returned a verdict that the allegation in all the charges have been unsubstantiated.
On the following motion that this Honorable Assembly adopts the report of the Select Committee on the removal of Mr. Jeremiah Ole Ncharo, CCM for Education, Vocational Training, Youth and Sports.
Mr. Alias Kisota, the CCM for Public Service, Administration, Social Services, Citizen Participation, and Inspector Services, is cleared of all allegations. Members, the notice of motion by the Honorable Amos Solitei Shoroi will be debated on 21st March, Tuesday next week at 2:30 p.m. on the removal of the CC Education, Mr. Jeremiah Ole Ncharo.